Nimemwacha. Yaani itakuwa haiwezekani. Huyo dada basi mpateni nafasi yeye tu angalau naye apite naye aonekane. Mimi kana najaribu kuambia kwamba mimi nahitaji kuwa na wasanii wawili tu wa kiume, ndio hao ambao tumetarget, na siku zote tulikuwa tunatangaza kwamba nahitaji wasanii wawili, lakini tukasema hata kama sisi ndio mnakuja kutuletea sisi hiyo biashara. Kwa hiyo kama mnakuja kutuletea sisi, na sisi ndio matajiri wenu, na sisi ndio mabosi wenu ambao sisi nataka sisi tuwapatie nyinyi nguvu, muingizeni yule dada, msimwache. Kwa hiyo ikabidi msuguano ulipokuwa mkubwa, meneja wangu kanifuata akaniambia, bwana vipi sasa huyu? Nikamwambia hapana, mimi nataka wale wawili. Na mpaka nikawa nagombana naye. Lakini akasema hapana. Mwisho wa siku hii jambo sio la kwetu sisi pekee, tuliko watu wengi, Watanzania wote wanalitazama hili jambo na tunaenda kuwapelekea wao, tunafanyaje? Ikabidi niseme basi sawa, mpigie simu alipo. Na naye alikuwa tayari sijui ameshasafiri ameenda kwao, ikabidi apige simu ambao wewe popote ulipo huko njoo huko kuna jambo. Japo alikuwa hajui jambo gani, kufika na kukutana tu surprise, ambaye wewe naye tukuchameke Mungu. Isipokuwa utofauti upo kwamba ya moto tulikuwa wote wa kiume wanne, lakini humu ni dada naye tukampa heshima kama mama naye awepo na aweze kubadilisha kidogo na pia kuhusiana na swali la Mbosso Manko, kweli tulikuwa tunashirikiana sana naye ndugu yangu kwa vitu vingi tu, tamasha mbalimbali tulikuwa tunafanya wote, lakini hapa katikati kidogo kulikuwa kama na kavutano, but sijajua sababu kubwa ni nini. Leo hii kidogo mambo lakini na hili jambo taarifa tunachofanyaga na hakikisha ndugu zangu wanajua kwenye hili bana, mimi nina moja ipi, mnasemaje nifanye hiki, kwa sababu nachoamini kwamba kubwa ni kwanza ni ndugu zangu ndio ambao wa kwanza na watakuwa wafahamu kwamba mimi nina nini, nataka nifanye nini. Wao sehemu kama kunisaidia, kunipa mwongozo, sababu tumeshagawanyika sasa hivi, kila mtu kwa sehemu yake, huko sehemu yake, kila mtu alipokuwa sehemu yake, kuna kila mtu anaongeza experience yake. Kwa hiyo ninapokuwa unakuwa nahitaji experience moja ambayo nijue mimi naweza nikatengeneza nini kwenye hili jambo langu, kama lina maslahi ama la. Kwa hiyo nilimwambia hili jambo na wote niliweza kuambia hili jambo. Kwa hiyo kila mtu ana nia yake yani ya kuipokea. Sijajua kama yeye alipokea kwa namna gani. Na imani amepokea kwa nia njema, lakini siwezi jua labda kulingana labda na changamoto za majukumu. Kama sasa hivi tunaamini wapo kwenye Wasafi Festival, kila mtu anasafiri huku na huku na huku. Huenda amekosa labda hii nafasi kusema labda nijitoe kuja kumsupport ndugu yangu, lakini siwezi jua alichonacho kwa sasa. Lakini kwa usawa mimi niko sawa tu na yeye, na mimi na imani wengi wanajua mimi sinaga ile fagio kusema bwana huyu bwana mwanangu sana, huyu sio mwanangu sana. Mimi ndugu zangu wote naishi nao kwa amani na wote naishi nao peace, na sijawahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote, si media, si wasanii wenzangu, si yote, wote naishi nao amani.
Simu ya mwisho hata lini wewe na boss?
Simu ya mwisho
Jana.
siku ya mwisho wiki moja iliyopita.
Kimoja iliyopita.
Wiki moja iliyopita.
Unadhani inaweza ikaja ikatokea mkaja kuwa sawa na kurejea kwenye kazi kama ambavyo uko na Beka hapo, labda karibu unaweza ukaja ukarudi tena kama ambavyo ilikuwa hapo?
Mimi ndugu zangu wote nina ukaribu nao. Ndugu zangu wote nina ukaribu nao, isipokuwa cha kwanza, unajua wakati mwingine tunaangalia ushibaji na kushiba kwa asilimia ngapi. Unajua Beka mimi muda wote yuko kanizidi umri. Kwa mara nyingi mimi namwekaga kama bro ambaye nikihitaji kitu changu chochote, kama nikiona hiki ni kizito, najuaga yeye ndo wa kwanza kumwambia kwa sababu amenizidi. Kwa kitu changu cha kwanza lazima kwanza nimtafute bwana. Bwana nina jambo hili bro, wewe mkubwa unafanyaje kwenye hili? Ndio ananiambia bwana kuna hiki na hiki na hiki. Lakini kwa sawa wote tupo sawa. Lakini kuwa kama mwanzo vile labda tunazunguka tena kwenye mashow vile na Mbosso kama mwanzo itakuwa kidogo ni ngumu. Sasa hapa na bibi ana bibi na twendeni tukafanye. Maana uongo sasa kuna na mwanzo nilikuwa mwenyewe, sasa bado sijapata watoto. Sasa hivi nina watoto sasa tunafanya tunaongea wote. Kila kufanyika tuna show za tunaenda. Na sasa hivi uzuri tumeongezeka kwa tunaenda kama crew wote. Hamna kutuacha.
Mimi nina maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza kuhusiana na ya Moto Bendi ilikuwa ni sana na ilifanya vizuri mno, na hasa bendi ambazo baada ya kuvunjika Moto Bendi hata zilizokuja zilikuwa zinapimwa kwa kipimo cha Moto Bendi.
Safi kabisa.
Tuliona zilikuja Mkubwa na Naye na nini zote zikapotea, hazijafika pale ambapo ya Moto walikuwa wanapata walipofika. Wakali Music Band, unadhani Mnayo hiyo nafasi kubwa ya kufika kule ambapo Watanzania wameiweka ya moto, kufika kule kwa aina ya wasanii waliokuwa nao na magoma mliokuwa nayo hapo ndani, la kwanza. Lakini la pili, Beka wa Tanzania kuna level alimweka Aslay pamoja na Mbosso. Wewe walikuweka kama katikati, na ndio maana maswali yalikuwa mengi sana akikutana Beka anaulizwa kuhusiana na ENOCK the same Aslay pia pamoja na Mbosso. Nini ambacho kimekusukuma ukasema nije na Wakali Bendi, ukaacha kujipambania mwenyewe kufika katika zile level ambazo Watanzania wanatamani ufike, na imekuwa maswali mengi sana kwa ndugu zako kila wanapotokea sehemu za watu?
Cha kwanza mimi niseme Mungu ndo anayejua kwanza kwenye bendi. Hatua ya kwanza. Ya Moto Bendi ilipita kwa sababu huenda wakati wa Ya Moto ilishafika sasa kuweza kupaa, kuweza kwenda. Kwa hiyo sasa kila nafsi ya Mtanzania au kila nafsi ya shabiki ilikuwa wazi kuweza kuipokea Ya Moto wakati huo. Kwa mimi nina imani hata kwenye hii Wakali hii ni muda wa Mwenyezi Mungu pia ambao ameuandaa kwa ajili yangu pia kusema sasa hiyo ndio time yangu, kwa sababu hukuwahi kusikia ENOCK akifanya jambo kama hili. Kwa hiyo kwa kweli pia inakujenga picha ni kwamba ni jambo jipya kwako wewe kutoka kwa ENOCK. Kwa hiyo nina imani pia kama shauku yangu ilivyo, basi ndio huenda na imani yangu ipo hivyo, inanituma kwamba hii bendi itakapokwenda itakuwa ni tofauti sana na bendi zozote zilizowahi kwenda, kwa sababu itasafiri kwa njia tofauti tofauti na itaenda kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo itafikia malengo pale ambapo nina imani inastahili kufika. Huenda isifike kama ya Moto, huenda ikapita hata ya Moto, na huenda ikawa labda inawiana na ya Moto, lakini hatuwezi kusema hii bendi inaweza kawa chini ya Moto. Hapana, kwa sababu kile ambacho tumekiandaa, yani tumekisuka, kinaenda kufanya kuwa bendi tofauti, lakini pia kitaenda kufanya hii bendi kaenda sana sana na vitu ambavyo tumeweza kuviandaa na nina imani kuwa ni bora, kitakuwa chakula kizuri sana kuliko Mtanzania kwa kufurahia. Na pia kuhusiana na swala la mimi kwa nini nisisafiri mwenyewe na wao imekuja na wazo la bendi. Unajua, cha kwanza wazo linatoka kwa wengi au mawazo yanatoka kwa wengi. Mimi awali watu walikuwa wanijui, lakini nilikuwa na movement sana, nilikuwa nasafiri sana. Mimi ya Tanzania huenda nilikuwa ni kwa wiki labda kaa tatu tu. Mara nyingi nilikuwa nasafiri. Na nilikuwa nasafiri kwa sababu kusafiria tu muziki wangu, naenda kukutana na wasanii wengine wa mataifa mengine kwa chini, kwa kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo mimi niliweza kuichuma, nikaona nikivichuma hivi, yani nikivifanya mwenyewe pia vinaweza kidogo vinaweza vikanipatia wakati mgumu, kwa sababu ni vingi, nikivibeba mwenyewe vitu kuwa vina, yani sitaweza kuvihimili. Kwa sababu mara nyingi nilipokuwa naenda nakutana na zile ndoto ambazo kila mtu ana ndoto yake kwamba da hivi moja mbili tatu. Kwa hiyo zile baadhi ya ndoto ambazo watu wengi walikuwa wanazibeba, nikasema hizi ndoto ipo siku itafika mahali pake, nitaenda nitazihifadhi au nitaenda nitaziacha. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyorudi katika hatua zangu nikakutana na mawazo kwanza, nikanaambiwa mara nyingi, kanaambiwa bwana, inabidi uwe na bendi, inabidi uwe kwenye bendi. Sasa nikanakutana na bendi za wazee wetu zile, niita bana, ina vipi hapo unasema hapa inakufaa. Sasa mimi bana zinanifaa hizo bendi. Sasa nikiangalia mimi ni aina mpya, mimi ni kizazi kipya. Kwa hiyo sasa wanaponiita kwenye analogi huko kidogo unaweza ukanipotezea lengo. Nia yangu kutengeneza modern muziki au bendi ambayo itakuwa kuwa ni modern, lakini sio zile ambazo kama za kale ambazo zilizopita. Kwa hiyo nilikuwa nakumbana nayo changamoto. Kwa hiyo baadaye nikasema hapana, ngoja kwanza nitafakari na ubongo wangu. Ili wazo la bendi lilivyokuja, kwanza nilikaa na familia yangu pamoja, nikizungumzia familia yangu mpaka meneja wangu pale, maana meneja wangu tumeanzia mbali kidogo, kuanzia shule mpaka tulipofikia.